Kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Rudia tena pamoja nami, sema agano kati ya Mungu na wayo wa mwanadamu. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine tena na ubarikiwe sana. Kama tunavyofahamu ya kwamba mwezi wa 8, nambari 8 ni namba ya agano, ya kwamba Mungu alifunga agano na Noa.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Ya kwamba ndani ya safina wataingia watu wangapi?
Amina.
8.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu wangapi? 8.
Yes.
Na gharika baada ya kumaliza ulimwengu wote, na ghadhabu ya Mungu ilipokwisha, baada ya kufutilia mbali kila chenye mwili, walibaki watu 8 tu, na wao ndio waliokuwa chanzo cha uzazi tena au agano la kifamilia tena kati ya Mungu na mwanadamu baada ya kutoka katika safina.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen.
Lakini pia bila kusahau Ibrahimu baba wa imani, Mungu wetu alifanya naye agano ya kwamba mtoto wa siku 8 atatairiwa.
Yes. Amina. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kifungua mimba atatairiwa, na agano la Mungu litakuwa baina ya Mungu na wazaliwa wote wa kwanza katika miili zao.
Amina. Amen.
Na kutoka hapo wanadamu wote wanatairiwa, ijapokuwa tohara hii inapishana kwa desturi na mila, lakini pia na umri wa kutairiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna watu wanatairiwa wamekuwa watu wazima, kuna ambao wanatairiwa baada ya miezi na miaka, lakini kwa wale wanaofuata agano katika Israeli ni mtoto kifungua mimba wa siku 8.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Tunaweza kuona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Na nitarudi tena kusema kama ninavyotangulia kusema kila wakati ya kwamba mwezi wa 8 ni mwezi wa maagano.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Na agano manake ni mapatano au makubaliano yaliyo chini ya viapo maalum vya damu.
Amina. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kiserikali, kibunge na kimahakama, watu wanaapa kwa mujibu wa katiba.
Amen. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na katiba ni makubaliano ya kisheria yaliyokubaliwa na kwa nguvu moja kitaifa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unayepewa nafasi yoyote ya uongozi unalazimika kuhapa kwa kutumia kitabu kitakatifu, Biblia na Qur'ani takatifu, kufatana na imani yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amen. Kuilinda katiba na sheria.
Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Unapoitika taratibu, manake unajipanga kunizuia. Lakini sasa ni muhimu sana ufahamu ya kwamba hizo ni katiba za dunia, lakini asili ya maagano au makubaliano yote ya kisheria yametoka mbinguni.
Amina. Amina. Yote Amina.
Ndio maana mwandishi anasema Mungu wetu ni Mungu ashikaye maagano.
Amen.
Hata uokovu ni agano.
Amina.
Waisraeli wanapokosea na kuingizwa katika adhabu kwa muda fulani, kutumikia adhabu, baada ya kukengeuka, inawalazimu Mungu kukumbuka agano lake, ndipo aende kuwakomboa kutoka kwenye utumwa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Na wewe kuokolewa kwako umeokolewa kwa agano.
Amina.
Ndio maana lazima damu ya Yesu itumike ili uweze kutakaswa na kukombolewa.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hilo ni agano jipya.
Amina.
Naomba mcheki vyombo, mcheki vyombo, muangalie vizuri. Sema amen tena.
Amina.
Ungepiga makofi makubwa kwa Bwana.
Kama Mungu wetu ni Mungu mwenye kushika maagano, ni vyema sana tukafahamu ya kwamba mwezi huu ndio mwezi wake wa kutembea kupitia agano, kulikumbuka agano.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu anaposikiliza kilio cha watu wake, Mungu anapoyaona machozi ya watu wake, Mungu anapoyaona mateso ya watu wake, cha kwanza anachokumbuka ni agano lake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Nimesikia kilio chao, nimeyaona machozi yao, nimeona na mateso yao, nimelikumbuka agano langu, nami nitawatumia mkombozi wa kuwatoa kwenye maagano, wa kuwatoa kwenye matatizo.
Ndio. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hebu sema amen kubwa na Yesu aweze kukubariki. Kwa hiyo Kuhani Musa yuko mbele yako kwa ajili ya kutekeleza agano.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Ni agano la Mungu ya kwamba yafikapo majira haya 2021 mwezi wa 8, mtu ambaye atakuwa anasikika, ambaye utasikia sauti yake, ambaye utasikia sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia zake, kila bonde litafukiwa, kila mlima utashushwa, na saa ya Bwana ndio sasa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Yote. Amina. Amina.
Mtu aliyepakwa mafuta kwa agano la mwaka huu ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Ndio maana kwa kukanyaga kwako hapa leo, kansa itapotea, sukari itapotea, presha itapotea, umaskini utapotea, na Mungu aliyeahidi kukubariki atakubariki sawasawa na agano lake kupitia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Hapa. Achia. Yote. Yote. Wote. Yesu. Amina. Amen.
Simama juu, sema nakubali.
Nakubali. Ay, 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 ay. Sindikiza na makofi mazito kwa Yesu. Haleluya. Yes.
Hakuna la kushindikana